Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda akasikia mtu anamwita, anaambia Muhammad, hebu ngoja nikuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugeuka, akaendelea na safari. Akamuuliza Jibril, nani yule aliyekuwa akiniita? Akamwambia yule ni mtu wa dini ya Kiyahudi. Ungekuwa umemwita watu wako wangeacha dini ya Uislamu, ungekuwa umemuitikia watu wako wangeacha dini ya Kiislamu, ungefuata dini ya Kiyahudi. Akaenda mbele akasikia mtu mwingine anamuita, Muhammad, ngoja nikuulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakugeuka, akamuuliza Jibril, yule nani aliyekuwa akiniita? Akasema yule ni mtu wa dini ya Kikristo. Ungekuwa umemuitikia basi hawa watu wako Waislamu wote wangeona bora Ukristo kuliko Uislamu. Katika kwenda vile vile akaoneshwa mtu mwanamke amevaa nguo fupi, miguu yote iko wazi mpaka karibu na mapaja na nywele ziwazi. Anasema, ewe Muhammad, ngoja nikuulize. Akamuuliza Jibril, yule ni nani? Akamwambia ile ni dunia, ni starehe za dunia na upotevu wa dunia. Ungemuitikia basi hawa Waislamu wote wangefata mambo ya starehe za dunia, wangeacha dini hii. Kisha akaendelea mbele, anakwenda njiani, akamuona mtu mzima sana anakwenda pembeni ya njia, anamuita, ewe Muhammad, ngoja nikuulize. Jibril akamwambia usitikie, twenzetu. Ikawa mtume anaendelea na safari, akauliza yule ni nani? Akaambia yule ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis, kataka kukupoteza, ungemuitikia angekupoteza wewe na umati wako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akamuona mtu mwingine, mtu mzima sana, mwanamke, kwenda hawezi, anakwenda polepole, kainama. Akaambia Muhammad, ngoja nikuulize. Mtume hakuitikia. Jibrili akamwambia yule unaoneshwa kuwa dunia imeumbwa zamani sana na imekwenda miaka mingi, hivi sasa kama yule unamwona karibu atakufa, ndo dunia ilivyobaki, karibu nayo itakwisha, hapa tunaondoka kwenda akhera. Kwa hivyo wahimize watu wafanye mambo mema ya kuwafaa akhera. Usitegemee hapa duniani kwamba ndio ishafika mie nishakaa, nyumba ishajengwa tunakaa. Hapana, hamna muda, tutaondoka sote, karibu tunakwenda akhera. Mtu afanye mbambo ya kuweza kuingia peponi huko tunakokwenda, sija kenda motoni. Kwa hivyo katika kuendelea wakafika mahala palipokusudiwa kwa hapa duniani, nao ni msikiti wa Baitul Maqdis, uko katika mji wa Jerusalem. Huu msikiti wa Baitul Maqdis akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili akamfunga yule mnyama anaitwa Buraq, akamfunga kwenye jiwe kubwa liko pale pale nje ya msikiti, ambao zamani lilikuwa liko nje tu hivi vya msikiti, lakini katika mwaka 750 Amir al-Mu'minina Abdul Malik bin Marwan kajengea kama tungi la duara hivi. Ukitizama hivi sasa picha ya msikiti wa Palestina utaona misikiti miwili, mmoja umekaa kama duara umejengewa pale, ndipo alipofungwa Buraq alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kufanya safari. Amir al-Mu'minin Abdul Malik bin Marwan akasema pajengewe vile ili kupahifadhi pakumbukwe, lakini msikiti hasa uko pembeni yake. Na huu msikiti wa Baitul Maqdis aliojenga mwanzo alikuwa ni Nabii Yaqub. Nabii Yaqub kwa jina jingine akiitwa Israel. Il katika lugha hiyo ya Kiebrania manake Allah, manake Mungu. Il manake Mwenyezi Mungu, Isra manake mtumishi. Nabii Yaqub alikuwa mcha Mungu sana, akapewa jina hili, kapangwa jina lake Yaqubu, lakini akapata jina hili la kupangwa akaitwa Israel. Isra manake mtumishi, il wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakawa nao na fahari tena wanawe na wajukuu na watu waliotokana na kizazi kile wanajiita Bani Israil, yani kizazi cha huyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye akiitwa Yaqub. Wakawa wanapenda sana kuitwa jina hilo, na Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'ani ya Bani Israil. Kitu muhimu, alipofika pale msikitini, wakaingia ndani ya msikiti ule, Kisha wakajiandaa na sala, wakaingia wakaomba dua. Wengine wanasema akasali rakaa mbili. Walipokisha sali rakaa mbili, akaadhini muadhini, inasemekana Jibrili akaadhini. Alipoadhini wakakusanyika watu tele, na walokusanyika ni mitume wote, Mwenyezi Mungu kawaleta pale na malaika. Hapa pana hitilafu kidogo, wengine wanasema sala hii kaisali aliporudi huko mbinguni ambako alipanda kwenda mbinguni, aliporudi ndo akasali sala hii, kwa hivyo ilikuwa sala ya alfajiri. Wengine wanasema hapana, hii ilikuwa ni sala ya Isha, kaisali hapo kabla hajapanda mbinguni. Kitu muhimu, aliwasalisha malaika na mitume wote, na alomuongoza awasalishe ni Jibril alayhi salam kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo walipokisha sali pale, kila mtume akajielezea habari zake, mimi ni mtume fulani na nimeletwa kwa watu fulani na ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Walipokisha kueleza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akaeleza habari ya umati wake. Walipokisha kueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahim akasema, kutokana na maelezo haya aliyojieleza Nabii Muhammad, kakuzidini nyie nyote, na mitume pale wakakiri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akaona kiu pale nje ya msikiti ule. Alipoona kiu, akaletewa vyombo maji, kaletewa nani hii maziwa, kaletewa na ulevi, achague nini. Akachagua Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua maziwa, akanywa, na Jibrili akamsifu, akamwambia, ulipochagua maziwa imekuwa kheri kwa umati wako kuliko ungechagua kinywaji kingine chochote. Walipokishakuwa tayari hivyo, ikaletwa chombo kinaitwa Mi'raj. Araja manake amekwenda juu. Mi'raj, ukiona nomino ya Kiarabu, nomino manake ismu, nomino ya Kiarabu imeanzia mi, manake chombo. Nyie nyote watoto mlioko hapa mnajua Kiarabu, eh? Fataha manake nini? Alifungua. Kwa hivyo ukisikia miftah manake chombo cha kufanyia nini? Cha kufungulia, ndio ufunguo. Kwa hivyo araja manake alikwenda juu. Mi'raj manake nini? Chombo cha kuweza kupanda wewe ukenda juu, kikaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapanda yeye na Jibril wakaelekea mbinguni.